Karibu tena kwenye Click ya GodMuya TV. Of course, mimi naitwa GodMuya na leo tunaangazia zile hadhi za nyota za hotel. Yaani ukiona hoteli na hadhi ya nyota 1 mpaka hadhi ya nyota 5, ni nini maana yake na kwa nini kuna hotel ambayo ina hadhi ya nyota 1 na nyingine ina hadhi ya nyota 5? So leo nakupa experience kwa uchache tu kuhusiana na nyota hizi. Tukianza na nyota moja ama nyota ya kwanza, mara nyingi hoteli hizi huwa zinamilikiwa na watu binafsi katika utoaji wa huduma za malazi kwa wateja, lakini huwa ni ndogo na ukubwa wa saizi ya kati. Zinapatikana katika maeneo ambayo gharama zake pia za maisha ni za kawaida kabisa yani. So kikubwa kinachozingatiwa ama kinachoangaliwa ni kuweza kukidhi mahitaji ya msingi kwa gharama nafuu. Baadhi ya huduma zinazopatikana ni pamoja na mapokezi, kiti, meza, simu, luninga vyumbani, bafu na usafi wa kila siku. Ni chache zenye migahawa kwa ajili ya chakula. Mbali na hapo, huduma na mhudumu kwa vyumbani huwa hakuna. Hiyo ndio hotel ya nyota moja. Ukisikia hotel ina hadhi ya nyota moja, basi utapata huduma hizo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini nyota mbili, hoteli za namna hii ni hazina tofauti sana na ya nyota moja, kwani nazo zinapatikana kwenye maeneo ambayo gharama zake za maisha ni za kawaida pia. Mazingira na vitu vyake kama vile vya samani ni vya kawaida, lakini vikiwa katika hali nzuri, na usafi pia lazima uzingatiwe zaidi. Asilimia kubwa huwa na huduma za kifungua kinywa, lakini sio mgahawa. Lakini pia karibu na maeneo ambayo mteja anaweza kupata chakula kwa gharama nafuu. Wateja wanaweza kwenda muda wowote, ingawa kuna ukomo ukifika muda fulani, yani kama umeweka saa 2 basi ndo deadline hapo hapo, huduma inakuwa haipatikani tena, kama vile labda kuanzia saa 5 pia usiku, vitu kama hivyo. Mfano wa hoteli hizi ni kama vile Golden Coin Hotel na Four Point Hotel. Umeona bwana, hizo ndio aina za hotel ambazo zina hadhi ya nyota 2. Lakini nyota tatu, kwa kawaida hoteli za aina hii hutoa huduma za vyumba vizuri kabisa, vyumba vikubwa vikiwa na mapambo ya kuvutia. Hiyo ndiyo hoteli ya nyota tatu tunaita, lakini hupatikana katika maeneo makuu ya kibiashara na ya kisasa pamoja na maduka kwa ajili ya manunuzi. Huwa na mgahawa unaotoa huduma ya chakula kuanzia asubuhi mpaka usiku, na dawati la mapokezi pia huwa wazi kwa takriban masaa 14. Mbali na hayo, mteja hufikishiwa huduma mpaka chumbani. Maegesho ya magari yapo, huduma ya kubebewa mizigo inayopatikana, sehemu ya kufanyia mazoezi na bwawa la kuogelea, pia huwa na vinapatikana vitu kama hivyo. Mfano wa hoteli hizi ni kama vile Keys Hotel ambayo iko Moshi pale na Kilimanjaro Wonders. So hizo ndo baadhi ya hoteli ambazo zina hadhi ya nyota tatu. Nyota nne, tukija kwenye upande wa hoteli ambazo zina hadhi ya nyota nne, mara nyingi hoteli hizi zina hadhi kubwa, umeona bwana, kwa sababu tayari ukiachana na nyota nne, baada ya hapo unaenda kwenye hoteli ambazo zina hadhi ya nyota tano. So lazima nyota nne na yenyewe pia iwe iko vizuri. Zina mandhari nzuri kuwavutia wageni, huduma, mapokezi, vipo vyote ambavyo lugha ya ziada pia huwa inazungumzwa, yani lugha ya wenzetu, yani nikimaanisha Kiingereza. Hupatikana katika maeneo yaliyo karibu na hoteli zenye hadhi sawa na zao pia. Yani ukikuta hapa hoteli yenye hadhi ya nyota 4, basi ukienda pembeni huwezi kuta yenye hadhi ya nyota 3 au 2, huwa zinaendana, yani nyota 4 nyota 4, umeona bwana. Sehemu za chakula na mandhari yenye vivutio vya hali ya juu vinapatikana pale. Mfano wa hoteli hizi ni kama vile Golden Crest Hotel, Ramada Resort ambayo inapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini tukija kwenye hoteli zenye hadhi ya nyota 5, hizi ni hoteli ambazo hutoa huduma za malazi na nyinginezo katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Huwa na huduma kwa wateja binafsi zenye ubora wa kipekee, kwa sababu ukisikia hoteli yenye hadhi ya nyota 5, hii ni nyota 5 kweli. Ingawa mara nyingi hoteli za namna hii huwa na ushirikiano wa makampuni makubwa, lakini pia baadhi ya watu wachache huweza kutoa huduma sawa au kuzidi ushirikiano na makampuni makubwa. Umeona bana? So unaweza kukuta hoteli hii na migahawa mpaka mitatu, na yote ikiwa na vyakula vya aina tofauti tofauti. Huduma mpaka vyumbani ni masaa 24 kwa kawaida, pamoja na nyinginezo lukuki ambazo mteja ataweza kuzihitaji. Ndio maana ya hadhi ya nyota 5 bana. Lakini katika vigezo vyote ambavyo nimekupa hapo, inawezekana ukavikuta Tanzania, ama Tanzania tukawa tunatumia vigezo hivi, lakini kwa nje, yani kwa wenzetu, vikawa ni vigezo tofauti na hivyo. So kwa nyumbani hapa nchini Tanzania huwa tunajaribu kuangazia vigezo hivyo mpaka tunakupa nyota kuanzia namba 1 mpaka hadhi namba 5. Mimi naitwa GodMuya na hii ni Click. Kwa upande wa mahoteli nadhani tutakuwa tumepata elimu ya kutosha. So what's next? Baki na mimi.